Mtanzania hana sifa ya kuandamana, Mtanzania ana sifa ya kushikamana. Twendeni tukashikamane, tukachague viongozi tunaowapenda kwa maslahi ya taifa letu. Mtanzania hana mawazo ya kuandamana. Mtanzania anataka kujua milo mitatu anapata, afya mama ya mtoto inapatikana, biashara zake zinakwenda, umeme unawaka, ndio, maji yapo, ndio, hospitali za kutosha, ndio, barabara zinajengwa vijijini na mijini, ndio. Tunataka nini? Tunataka kuishi taifa lenye amani. Vijana wa Tanzania hawako tayari. Na mimi niwaombe Watanzania wenzangu, hii karne ni karne yetu, mimi na wewe Mtanzania uliokuwepo hapo mbele. Karne hii tumekabidhiwa na wale waliopita ambao wametangulia mbele ya haki. Wametukabidhi karne hii ikiwa nchi ya amani na utulivu. Na sisi karne hii ya leo ambayo tupo kama vijana, tukubaliane, tukikabidhi kijiti, ingali tumekufa au ingali tuko hai, tuwakabidhi watoto wetu, aidha 2030 huko mbele, tuwakabidhi kijiti nchi ikiwa kwenye amani na utulivu. Muda mwingine pepo sio kusali. Muda mwingine pepo, kuliona pepo ni matendo yako. Unaweza kuwa msaliji sana, lakini matendo yako hayaendani. Sisi twendeni tukaitendee pepo yetu ya amani na utulivu ya taifa letu kwa kukabidhi kijiti kwa karne ijayo cha amani na utulivu kwa faida ya watoto wetu, faida ya Watanzania na heshima ya Tanzania.